Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zangu katika imani, tuendelea na darsa alhamdulillah. Naam, ni darsa namba 14, 15. Darsa letu hili ni darsa namba 15 alhamdulillah. Lakini kabla tujaendelea na darsa leo, tuwaonyeshe msikiti wetu. Huu ndo msikiti tunaotumia alhamdulillah. Huu ndio msikiti tunaotumia, lakini pia hii ndio madrasa tunayosomesha hapa alhamdulillah. Huu ni msikiti wallahi, tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji nguvu zenu kupitia namba zetu hizo hizo 0785 50 10 60. Tuma sadaka yako. Kama uko nje ya nchi, basi utaanza na plus 255 0785 50 10 60. Namba hiyo jina litatoka Mbaraka Ahmad Shabani. Tunahitaji bado michango yenu, msikiti hatujaugusa hata kidogo. Wallahi tulichokifanya huku ndiko wanakosomea wanawake, lakini pia ndio darasa la wamama linafanyika huku. Lakini tuna ujenzi wa madrasa huu kama tunavyoona, darasa hili linasuasua, wallahi nguvu imekuwa ni ndogo. Tunahitaji sana sementi, tunahitaji nondo, tunahitaji bado kokoto, mchanga. Kwa hiyo mwenye nguvu ama mwenye kumjua mtu ambaye anaweza kutusaidia basi inshallah tufikishie. Lakini pia tunahitaji sadaka yako hata kama ni ndogo, tutumie inshallah taala, itatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Naam, tunaendelea na darsa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza awabariki wale wote wanaofuatilia darsa zetu, lakini pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tunaofundisha darsa hizi tuweze kupata fadhila zake na turehemu kupitia elimu hii tunayoitoa, na tujalie mwisho uliokuwa mwema. Waislamu, kanuni kama hivi tunavyoiona, hii ni mada ya alifu. Mada ya alifu, kanuni yake ukihifadhi hii basi mambo yatakuwa mepesi. Kanuni yake inasema herufi yoyote ikiwa na fataa mbele kuna alifu isiyokuwa na irabu au ikawa na sekna, utavuta herufi ya nyuma kwa haraka mbili au tatu. Waislamu, mfano huu kama tunavyoona hapa, tunaona mfano na mifano yetu ndo hii. Tumesema herufi yote ikiwa na fataa mbele kuna alifu isiyokuwa na kitu au ikawa na sekna, utavuta herufi ya nyuma kwa haraka mbili au tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Re ikiwa na fatha someka ra, alifu ikiwa na kitu someka ra. Kuna watu waliuliza hapa kwamba je, inakuwaje kuna herufi nyingine hazina kitu tunazifanyaje? Basi majibu yake ndo haya. Re ikiwa na fatha someka ra, alif ikiwa na kitu someka ra, nun ikiwa na fatha someka na, alif ikiwa na kitu someka na, waw ikiwa na fatha someka wa, alif ikiwa na kitu someka wa, sin ikiwa na fatha someka sa, alif ikiwa na kitu someka sa, kaf ikiwa na fatha someka ka, alif ikiwa na kitu someka ka, mim ikiwa na fatha someka ma, alif ikiwa na kitu someka ma, jim ikiwa na fatha someka ja, alif ikiwa na kitu someka ja. Mfano wa maneno: lam ikiwa na fatha someka la, mim ikiwa na sakna someka lam, be ikiwa na fatha someka ba, lamba, alif ikiwa na kitu someka ba, ba. Hapa ndo pointi yetu, ba, lamba. Nun ikiwa na kasira someka ni, lambani. Waislamu wengi tunafuatilia, lakini wallahi ni wavivu wa kusubscribe. Bila kusubscribe tunakuwa hatusapotiani. Subscribe, share, watumie wengine ili tuweze kupata sapoti. Lengo ni kufundisha wengi wapate faida. Mfano mwingine huu unasema dal ikiwa na fatha someka da, alif ikiwa na kitu someka da. Hii ndio pointi yetu. Mada ya alifu. Dal ikiwa na fatha someka da, alif ikiwa na kitu someka da, mim ikiwa na sakina someka, mim ikiwa na fatha someka ma, dama. Nun ikiwa na sakina someka man, daman. Sakina tumefundisha. Te ikiwa na fatha someka ta, damanta. Re ikiwa na sakina someka tar, damantar. Alif ikiwa na fatha someka a, he ikiwa na fatha someka ha, aha. Alif ikiwa na kitu someka ha, aha. He ikiwa na fatha someka ha, aha, ha. Alif ikiwa na fatha, alif ikiwa na kitu someka ha, aha, ha. Mfano mwingine qaf ikiwa na fatha someka qa, lam ikiwa na fatha someka la, qala. Mim ikiwa na sakina someka lam, qalam. Ba ikiwa na fatha someka ba, qalam ba. Nun ikiwa na fatha someka na, qalam bana. Alif ikiwa na kitu someka na, qalam bana. Sin ikiwa na dhumma someka su, nun ikiwa na fatha someka na, suna. Alif ikiwa na kitu someka na, alif ikiwa na kitu someka na, suna. Sawa. He ikiwa na dhumma someka hu, mim ikiwa na fatha someka ma, huma. Alif ikiwa na kitu someka ma, Huma. Ra ikiwa na fatha someka ra, huma ra. Ba ikiwa na fatha someka ba, alif ikiwa na fatha someka ba, he ikiwa na fatha someka ha, ba ha. Ra ikiwa na sakina someka har, ba har. Jim ikiwa na fatha someka ja, ba har ja. Alif ikiwa na someka ja, ba har ja. Hiyo ndiyo mada ya alifu. Insha Allahu taala tafuatia mada ya wau, alafu tamalizia na mada ya ye. Darasa linalofuata itakuwa ni mada ya wau, linalofuata jingine itakuwa ni mada ya ye. Tukumbuke hii kanuni ni muhimu tuihifadhi ili tuweze kuendesha hizi mada. Na usipohifadhi hii itakukwamisha huku utasahau. Kwa hiyo tuzihifadhi insha Allahu taala. Namba zetu ni zile zile 0785 50 10 60. Chaneli yetu inaitwa Hariri TV. Utasubscribe hapo, utashare, watumie na wengine. Kama una maswali unaweza kuuliza. Alhamdulillah, majibu tunatoa, tunajibu komenti zote alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.